Leo. Haleluya. Kuna habari njema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna habari njema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna njia unaitafuta, lakini njia hiyo ina miba katikati. Kuna mahali unatakiwa kwenda, lakini kuna vikwazo njiani. Kuna habari njema ya kufika unapotakiwa kufika kwa jina la Yesu. Nasema tena, kuna habari njema. Kuna mahali unatakiwa ufike, leo utafika katika jina la Yesu. Kuna mahali ambapo unatakiwa upelekwe ukakalishe ukakae, lakini kuna aliyekuzuia. Nasema hivi, utafika leo katika jina la Yesu. Kuna aliyeinuka kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, anasema kwamba wewe hautafanikiwa. Nasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wewe nikusomea andiko ukiwa umesimama. Amen. Ukiwa umesimama nikusomea andiko hili, kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 6, niseme na ule mstari wa 10. Ukiwa umesimama, kuna habari, kuna jambo Mungu anataka alifanye katikati yetu leo kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana akasema na Musa akawaambia, ingia ndani ukaseme na Farao. Hebu sema ingia ndani ukaseme na Farao. Mwambie mwenzako leo ingia ndani. Mwambie tena mwenzako leo ingia ndani. Mwambie tena mwenzio leo ingia ndani ukaseme na Farao. Sema tena ingia ndani ukaseme na Farao. Aha, unajifunza kumbe Farao yumo ndani ya familia yako. Unajifunza kumbe Farao yumo ndani ya ndoa yako. Unajifunza kumbe Farao yumo kwenye biashara yako. Mungu anamwambia Musa, ingia ndani wewe ukaseme na Farao. Haleluya. Kuna mwanamke anatakiwa aingie ndani akaseme leo kwa jina la Yesu. Kuna mwanaume anatakiwa apenye mahali akaseme leo katika jina la Yesu. Pokea uweza huo kwa damu ya mwana-kondoo. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema leo naingia ndani nasema na Farao. Sema leo naingia ndani nasema na Farao. Unaona, Mungu anamwambia Musa, ingia ndani ukaseme na Farao mfalme wa Misri, ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke katika nchi yake. Ah, kumbe huyu Farao wazuia ili wasifanyaje? Wasitoke. Watu hao wanatakiwa watoke waende mahali. Kuna mtu anatakiwa atoke aende kwenye ndoa, kuna mtu anatakiwa atoke aende kwenye biashara, atoke aende kwenye kumiliki, lakini Farao amekaa.